Naam, katika mgogoro unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine, bado Urusi imeendelea kuchukua maeneo, imeendelea kunyeshea makombora maeneo mbalimbali na askari wa Ukraine wameendelea kusalenda, huku rais wao Volodymyr Zelensky akitaka kujiunga na Umoja wa Ulaya pamoja na NATO, lakini hati ni chafu na wamemwambia ashughulikie masuala yake ya huko nyumbani ambayo ni masuala ya rushwa, kwa sababu kuna skendo sasa hivi inaendelea pale Ukraine ya dola ni euro zile euro milioni 100 ambazo zimepotea, hazijulikani zimepotelea wapi. Kwa hiyo wamemwambia kuwa inabidi ashughulikie kwanza masuala hayo kabla hajaendelea na mambo mengine. Hili jambo pia limewagawa watu Umoja wa Ulaya, lakini NATO pia, washirika wa NATO pia wengine hawakubaliani na hilo, kwa sababu kigezo mojawapo ili uweze kuingia kuwa ni mshirika wa Umoja wa Ulaya, basi hakikisha wewe taifa lako liko clean, liko clear kabisa, ndio maana unaweza ukaingia. Hiki ndicho ambacho kimekuwa kikizuia Ukraine mara nyingi sana isijiunge NATO. Hati zake ni chafu, pamoja na kuwa Urusi hataki Ukraine wajiunge NATO, lakini kingine pia ugumu unaokuja ni kwa sababu ya hati ambazo ni hati chafu za Ukraine, hasa hasa kwenye swala ambalo ni swala la rushwa. Kwa ndivyo hivyo. Kwa hiyo bado pale vita vinaendelea na Putin ameendelea pale kupiga makombora, drones, lakini makombora ya Kinzhal, Kalibri pamoja na Iskander ndio makombora ambayo wameendelea kuipiga, na sasa wako Zaporizhia. Zaporizhia mji muhimu, mji wa kimkakati na wenyewe, kwa sababu yeye jamaa anapiga kwenye yale maeneo ambayo ni maeneo muhimu. Lakini makombora ya Iskander na makombora ya Kinzhal unaambiwa yamerushwa kutokea Crimea na kuruka mpaka upande huu ambao sasa ni huku Zaporizhia, ukanda huu ambapo ni ukanda wa Donbas ambako Vladimir Putin anataka apamiliki kwa 100%. Kwa nini? Kwa sababu pale kuna wa Ukraine wanaongea Kirusi ambao walikuwa wananyanyaswa na Ukraine na wameuawa wengi sana baada ya kuwa Urusi 2014 walichukua Crimea. Kwa kama kulipa kisasi, mamlaka za Ukraine zikawa zinawanyanyasa wale raia walioko pale kwenye huo ukanda wa Donbas. Na ndio maana unaona wakati Putin ameenda pale wakapiga kura kuwa je, wanataka wawe upande wa Ukraine au upande wa Urusi, lakini kura 95% walisema sisi tunataka tuwe upande wa Urusi, kwa sababu kule upande wa Urusi wanakuwa treated well kuliko upande huu wa Ukraine ambako walikuwa wanawamaliza, walikokuwa wanawaua. Hiyo ndiyo sababu iliyopelekea hivi au iliyopelekea haya, ndugu zanguni. Sasa naye Putin amesemaje au Urusi imesemaje? Moscow, Urusi imesema kuwa Ukraine italazimika kuingia katika mazungumzo ya kusitisha vita karibuni au baadaye, na kuonya kuwa muda unayoyoma kwa taifa hilo kuwa na usemi mbele ya meza ya mazungumzo, kwa sababu huwa watu wanaingia kwenye mazungumzo wakati bado una kitu ambacho unakishikilia, ili kile kitu sasa muingie kwenye mazungumzo muweze kuongea. Lakini sasa Urusi akichukua hayo maeneo yote, mnaongea nini tena? Ndio maana amesema hiyo, ndio maana hiyo kauli imeongelewa na Urusi kuwa bado Ukraine anatakiwa ingie kwenye meza ya mazungumzo. Na meza ya mazungumzo masharti ni kile anachokitaka Vladimir Putin kiweze kufanyika. Sio tu meza ya mazungumzo kuwa eti tunazungumza nini. No, kile ambacho nataka ukifanye ndicho kitafanyika hivi. Asema hayo yameelezwa na msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin, Dmitry Peskov. Afisa huyo pia amewaambia waandishi wa habari kwamba Urusi bado ina nia ya kupatikana kwa amani kwa kutumia njia za kidiplomasia na kisiasa vile vile, lakini watu wa magharibi hawataki. Ndugu zangu, ni mtakumbuka kipindi ambacho vita vinaanza, waziri mkuu wa Uingereza alikuwa anajulikana kama Boris Johnson.
Mnamkumbuka vizuri sana. Na Ukraine au Zelensky alionyesha nia ya kutaka kuongea na Urusi ili wayamalize, kuepusha mauaji na uharibifu wa vitu mbalimbali. Lakini Boris Johnson ndo alitumwa na wao watu wa Ulaya kuwa nenda ukaongee na Zelensky kuwa asikubali mazungumzo ya aina yoyote ile. Sisi tuko tayari kumsaidia na tutaendelea kumsupport, kwa asikubaliane na chochote kile. Ndicho ambacho sasa aliambiwa nani? Aliambiwa huyu nani? Boris Johnson ndicho alichomwambia alichomwambia Zelensky. Na baada ya kumwambia vile Zelensky basi akasema basi kama ndo hivyo, mbele mbele yao twende tuendeleze hapa vita tu, hamna shida kwa sababu tuna washirika watatusupport. Ndio maana unaona wakawa wanampa support kubwa sana, lakini misaada hiyo ya silaha ikageuka Ukraine kuwa jalala la silaha za watu wa magharibi. Nafikiri mnakumbuka vizuri sana, tumekuwa tukiongea tangu miaka hiyo vita vilipoanza mpaka leo hii, bado tumesimama imara kuchambua kuwa Urusi sio mtu wa kuchezea. Zamani tulikuwa tunaongeaga kauli kusema Urusi ni lidude likubwa, alafu tukasema China ni lidubwana likubwa limelala. Sasa likianza likiamka hivi ndio utaona hasa mbweha wanavyoanza kukimbia. Umeona watu, oh, hamna nyinyi hamwijui, lakini nafikiri mmeshaona nyinyi wenyewe na balaa la Mchina nafikiri mmeliona mpaka hivi sasa tunavyoongea. Kwa ndugu zangu, ni hivi ndivyo mambo yanavyoenda ama ndivyo ilivyo, tuseme hivyo. Kwa hiyo habari inaendelea sema Ukraine imekwisha sema kamwe haiwezi kuyakubali masharti ya Urusi ya kuvisitisha vita, ikiyataja kuwa sawa na amri ya kuitaka ijisalimishe. Miongoni mwa masharti hayo ni Ukraine iridhie kupoteza ardhi iliyonyakuliwa na Urusi upande wake wa mashariki na iwachane na azma ya kujiunga na muungano wa kijeshi wa nchi za magharibi NATO. Maana haya ndiyo madai ya Urusi kwa nini Volodymyr Zelensky. Ingawa Ukraine naye ana madai yake, na anasema ili tuweze kumaliza vita, ili vita viweze kuisha, tuweze kumaliza vita kati ya mimi na Urusi, ni lazima kwanza Urusi akubaliane na aachie haya maeneo. Wakati Urusi naye upande wa pili anasema ukitaka tumalize vita ukubaliane haya maeneo ni ya kwangu na yatambulike kabisa katika Umoja wa Mataifa kuwa ili eneo linamilikiwa na mimi hapa. Kwa hiyo unaona masharti yani pande zote mbili yanaonekana kuwa ni masharti magumu, na ndio maana hasa kwa sababu meza ya mazungumzo haitaki, huyu Zelensky amekataa meza ya mazungumzo, basi wacha kipigo kiendelee. Na kipigo kuendelea, ukweli ni kuwa anayepoteza zaidi ni Ukraine. Na ndio maana nimekuwa nikiripoti hapa wanajeshi wa Ukraine ambao wamekuwa wakijisalisamisha. Wanajeshi wa Ukraine ambao wamekuwa wakijisalimisha kwa namna hiyo. Kumbuke hapa nimekuwa nikiripoti hivyo. Sasa ndio maana kwa hiyo tunataka hapa busara iweze kutendeka, busara iweze kufanyika, kwa sababu busara ni kitu kizuri zaidi. Wakikaa watu wakazungumza, ndivyo inavyokuwa hivyo. Nakumbuka Donald Trump pamoja na mapungufu yake mengi, lakini tunakumbuka the way ambavyo amekuwa akitaka sana kuwepo na amani, kuweze kupatikana amani kati ya Urusi na Ukraine, kuweze kupatikana amani. Kwa hiyo ndio maana, kwa ndugu zanguni, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo katika uwanja wa vita. Putin ameendelea kuikaanga Ukraine, na tukiongea hivi si kana kwamba tunafurahia vita, tungependa kuwe na amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo tunaona iko mbinguni peke yake. Kwa hiyo ndiyo maana ninaongea hivyo ndugu zanguni, katika haya ambayo sasa ninataka muweze kuyajua ama muweze kuyaelewa. Na sisi hapa kazi yetu ni kukupeni taarifa ya mambo yanavyoendelea huko duniani, migogoro hii ya dunia namna ilivyo, kwa sababu hii migogoro ndio inayoathiri mpaka uchumi wa mataifa mengine. Ukiangalia kama haya mataifa yaliyoko kwenye migogoro kati ya Urusi na Marekani na Ulaya, ndio mataifa ambayo yanategemewa duniani. Kwa ndio maana unakuta hii migogoro inafika mahali inaathiri kabisa hata masuala ya nini, masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo. Asanteni sana wana Ukuu wa Mwafrika, ninawashukuruni, asanteni.